Zidiwa maarifa kidogo pale na Sebastian Hassan Nasser Maulid. Penyeza mpira moja mrefu kumtafuta Abubakari Mfaume Ngalema. Naweka ndani kule. Anwar Mhajir Jabir.
Kwa majina naitwa Abubakari Mfaume Ngalema, position yangu ni wing back.
Tuambie historia ya soka kwa ujumla ilianzia wapi?
Historia ya soka imeanza kwenye timu moja ambayo inaitwa New Dundee. Ilikuwa ikicheza daraja la tatu. Baada ya hapo nilifanikiwa kwenda kucheza Gunners ambao walikuwa mabingwa wa mkoa. Kutoka Gunners niliporudi nikabahatika kupata nafasi kwenye timu ya CDA, ilikuwa ni daraja la kwanza. Baada ya hapo pia nikaenda kucheza timu ya Polisi Dodoma hapa hapa Dodoma, ilikuwa nayo iko daraja la kwanza. Baada ya kucheza Polisi Dodoma nikapata nafasi ya kwenda kujiunga na klabu ya Mbao FC ya Mwanza ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu. Alafu after hapo nilirudi tena Dodoma kucheza timu ya Dodoma Jiji ambapo ilikuwa ni daraja la kwanza. Tukafanikisha kuipandisha mpaka ikafika ligi kuu.
Na labda kuna mtu yote aliye kuinspire kuweza kuingia kwenye mchezo wa soka?
Inspiration kwangu mimi imetoka kwa mzee wangu, babangu ambaye alikuwa akicheza mpira. Kwa hiyo yeye ndo amenifanya nipende hii kazi na nipende hichi kitu ambacho mimi nakifanya mpaka sasa.
Labda kuna tukio lolote ambalo toka unaanza soka hautakuja kulisahau, labda ni zuri au baya ambalo unasema yes, hili moja ya tukio ambalo sitakuja kulisahau kwenye soka.
Tukio ambalo sitakuja kulisahau wakati naenda kutafuta timu ya kucheza ligi kuu niko Mwanza, ilikuwa ni kwenye trial. Tumefanya trial, bahati nzuri tukachaguliwa na mwalimu Etienne Ndayiragije, lakini siku ambayo tunaenda kujaribia kucheza friend match kulikuwa kuna Wakorea walikuja CCM Kirumba. Siku moja kabla niliumia mazoezini. Sasa ile ilikuwa ni changamoto kwangu ambayo mimi nitakiwa kuonesha. Sasa nikawa na wasiwasi, je, nisipocheza hiyo mechi nitaendelea kubakia au nitaachwa? Lakini nilipokwenda mazoezini nikajilazimisha hivyo hivyo. Bahati nzuri mwalimu aliniona. Akaniambia una shida gani? Mbona kama unakimbia unachechemea? Nikamuonesha nilipoumia, akaniambia usijali, pumzika, ukirecover tutazidi kuendelea. Yaani hiyo ndio siku ambayo nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa nimejiwekea malengo katika msimu huu lazima nicheze ligi kuu. Sasa nilikuwa na hofu kwamba nikikosa hii nafasi huenda nisingepata nafasi ya kucheza ligi kuu.
Na labda tuambie ukiwa katika uwanja wa mazoezi, labda ni mazoezi gani kama mchezaji ambao ukifikiria labda tuseme kuna wakati kesho labda kuna zoezi fulani, ni zoezi gani ambalo unasemaga da, yani mpaka unalifikiria kabla ya kwenda hata kwenye mazoezi?
Actually kwa mchezaji yoyote yule, mwalimu akishapanga program, akishawaambia kwamba maybe next week kuanzia Jumatatu tutakuwa tuna mazoezi ambayo tutakuwa ya intensity kidogo, akili inakuwa inabadilika kwa sababu ukishafika tu ile siku lazima akili yako inawaza tena, nda leo kunapangwa mazoezi ya aina gani au fitness ya aina gani ambayo unaenda kuichukua leo. Inakuwa kidogo inaumiza kichwa. Yaani hata mkiwa mnaelekea mazoezini, yani mnaanza kufikiria sijui tunaenda kukimbizwa mbio za aina gani. Lakini inakuwaga ni yana muda, huwa tunajipa moyo kwamba yana muda na inaisha. Yeah.
Na labda tuambie sasa, wakati upo Dodoma Jiji FC mnapandisha timu ligi kuu, labda tuambie experience ilikuwa vipi, pressure na vitu kama hivyo ilikuwa vipi kwanza?
Kwa kipindi kile kulikuwa kuna pressure kubwa kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imejiwekea malengo, inabidi ipande, yani kivyovyote vile watu wanabidi wapambane na watu wamesajiliwa, na bahati nzuri ilikuwa kuna experience wengi ambao walitoka ligi kuu, kwa hiyo kulikuwa ugumu fulani hivi unakosekana. Watu walikuwa wana experience nzuri, team organization, lakini katika kipindi ambacho kilituia kidogo ugumu kwenye kupandisha au mimi binafsi ni pale tulipokwenda kucheza mechi Songea, na mechi hizo mbili zilikuwa za away. Ilikuwa tukifungwa hata moja au tukipata matokeo ya kudraw basi tumepoteza nafasi ya kupanda ligi kuu. Lakini tunashukuru tulipambana tukashinda zile mechi. Nadhani kuanzia siku hiyo ni ugumu wa games za kuifikiria kwamba timu inaweza ikapanda au isipande, ilikuwa ni siku hiyo.
Na labda tuambie sasa, kwa vijana ambao pambana wanatamani kuja kucheza ligi kuu, labda ugumu unakuwa wapi kwa wachezaji unafikiri mpaka unakuta nafasi ya kuingia katika timu za ligi kuu inakuwa ngumu?
Kwa upcoming hawa mimi nawaambia kwamba siku zote malengo ambayo mtu anajiwekea yanakuwa ni beta zaidi. Ingawa unaweza ukawa na malengo yako lakini ukakutana na idea za mtu mwingine tofauti, anaweza kwenye yale malengo yako akakukatisha tamaa.
Ukajikuta unaweza kurudi nyuma na kushindwa kufanya kile kitu ambacho umejiwekea. Lakini pia kwa changamoto kubwa ambazo zinawafanya vijana wengi sasa hivi wanashindwa kidogo kusogea juu ni companies ambazo tunakuwa nao, pia makundi makundi haya, sababu mnaweza mkajikuta mpo wengi, lakini wewe ukawa una lengo lako la tofauti na wenzako, ukajikuta unaingia kwenye wale malengo sawa ambao wanayo wenzako. Sasa unashindwa kuachieve kile kitu ambacho umejiwekea. Lakini ni kujiwekea malengo na kuamini kama unaweza ukafika sehemu ambayo fulani amefika na kujituma zaidi kuhakikisha unatimiza kile ambacho umejiwekea.
Labda wewe kama mchezaji kwa level ambayo umefika sasa hivi na malengo yako, unafikiri umefikia katika yale malengo ambayo ulikuwa umeyapanga au bado tutegemee kuna malengo mengi zaidi kutoka kwako kama mchezaji?
Kwenye malengo yangu ambayo nilijiwekea ni moja ambayo nimelitimiza, sababu nilikuwa na wish sana toka nacheza mpira ije siku nicheze ligi kuu. Yaani ndio ilikuwa lengo yangu la kwanza kabisa naingia kwenye football. Nicheze kwanza ligi kuu, nitengeneze kwanza jina langu, alafu vitu vingine ndio vinafuata kwenye malengo ambayo nimejiwekea. Lakini kwenye malengo ambayo nimejiwekea mengine bado hayajatimia katika asilimia kubwa.
Na labda ukiacha position hiyo ambayo unacheza, kuna position nyingine ambayo ukicheza unaona kabisa unaweza kafiti?
Yeah, mimi kwanza kabla sijarudishwa kucheza fullback nilikuwa nacheza winga au namba 10. Ndio position ambayo mimi nilikuwa nacheza. Lakini ilitokea wakati niko Mwanza, timu ambao mwalimu Etienne Ndayiragije alinibadilisha position ile kwa kunifananisha na mchezaji ambaye alikuwa naye msimu uliopita, alikuwa anaitwa Jamali Mwambeleko. Hata jezi namba pia nilikuwa nimechagua jezi namba tofauti, lakini yeye aliniambia hapana, vai 19 kwa sababu yule jamaa aliyekuwepo hapa na wewe mnaendana jinsi ya uchezaji, maumbo yenu mpaka position. Akanishusha nikawa nacheza fullback, lakini kuna baadhi ya game akawa ananitumia kama winga. Kwa hiyo naweza nikafit kwenye winga pia, nafasi za mbele nacheza.
Na labda tuambie kwenye soka la Tanzania kwa sasa hivi ligi kuu, kwa namna moja nyingine unaona kuna kitu gani, kuna mabadiliko, kuna maendeleo yote?
Mabadiliko yapo na maendeleo pia yapo. Mabadiliko yapo kwa kiasi kikubwa sana, sababu kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna wadhamini, pia kwa kuna baadhi ya games hazioneshwi, lakini sasa hivi games zote zinaoneshwa. Changamoto kidogo ya kwenye maslahi, mambo ya kulipwa mishahara, mambo ya sign fees, yote sasa hivi kidogo tunashukuru yanaenda sawa. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo hizi ambazo zilikuwa nyuma zimetatuliwa. Yeah.
Na labda kuna kitu nafikiri utakuwa umejifunza baada ya tukio ambalo lilitokea la Fei Toto na Young Africans. Wewe kama mchezaji ni kitu gani umejifunza?
Hapo nime experience kwamba wachezaji wanapokwenda kusign mikataba pia wanabidi wawe na watu wa kuwasimamia, au kama hauna mtu wa kusimamia basi kama kuna kitu ambacho ukielewi kwenye mkataba ni vyema ukauliza, kwa sababu sio mara moja wala mara mbili hizi kesi za mikataba na teams zinakuwa wachezaji hawajielewa, mtu kwa sababu tu anataka ni club kubwa kaambiwa tu asaini bila kusoma, ana signs. Yeah, kwa hiyo nimejifunza kitu ambacho kama kwenye mambo ya mikataba ni vyema kama kuna sehemu uelewi ukatumia mtu, au kama una wakili au kama una msimamizi wako, ukawa unaenda kwenye mikataba ili kubagaini vizuri, baadaye isilete shida.
Na labda tuzungumze sasa ligi kuu sasa hivi na wachezaji wa kutoka nje, nazungumzia wageni. Na tunaona katika msimu uliopita wachezaji wageni wamefanya vizuri. Wewe kama mchezaji wa Tanzania labda kuna kitu gani umejifunza, lakini pia wachezaji wenzako wa Tanzania kuna kitu gani unatakiwa mjifunze?
Hawa wageni kwanza wamefanya soka letu kidogo liwe na thamani, liwe linafuatiliwa pia nje na Tanzania, na pia wachezaji wenzangu nadhani tujifunze kitu kimoja kwamba sisi pia tunahitaji tuwe bora zaidi kuliko wao kwa kuiga yale mazuri yao ambao wanayafanya, ili tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa Tanzania wachache sana ambao ndo wanacheza nje ya Tanzania, lakini tunaona wenzetu wanatoka nje ya Tanzania wanakuja Tanzania, kuna kitu fulani wanatuonesha, ni vitu vizuri ambavyo vya kuiga, tuviige ili tuone na sisi tunaweza tuka move kutoka hapa tulipo tukaenda kuipeperusha bendera nje ya Tanzania.
Na labda unafikiri wachezaji wa Tanzania, wewe ni mchezaji pia wa Tanzania, ni kitu gani ambacho labda mnafeli na mnazidiwa na wa nje, kwa maana labda hamjitumi au kitu kama kitu gani ambacho kinasababisha wa nje waonekane bora zaidi?
Kwenye hii point naweza nikasema kwamba Sio wote wanaotoka nje wanakuja hapa wanakuwa wana viwango bora kutuzidi sisi, hapana. Kwa sababu kuna wachezaji wengine ukifanya comparison unajikuta kwamba kuna Watanzania ambao wanafanya vizuri kuliko wao, lakini baadhi ambao wanatoka wa nje wanakuja hapa kuna vitu tunaona tofauti. Kwa mfano kama ukimzungumzia mtu kama Chama, type ya Chama Tanzania kuipata kidogo inakuwa ni issue. Pia ukiangalia kwa upande wa mastrika wetu, ukiangalia type ya Mayele kwa Tanzania bado hicho kitu hatujakiona kwamba mtu anaweza kaamua games, anaweza kafanya kitu cha binafsi ili mradi kuisaidia timu. So kuna watu nadhani kuna position ambazo wanacheza na vitu ambavyo wanaviona, nadhani wengi wa Tanzania tuna gain kitu. Pia naona kwenye msimu unaokuja kuna vitu tunaweza tukaviona tofauti kwa wachezaji wa Tanzania kwa sababu watakuwa wamejifunza kitu kupitia msimu ulioisha na matukio yaliyotokea kwa wachezaji wa nje na vitu walivyovifanya kwenye clubs zao.
Labda katika mchezo wa ligi kuu ambao umecheza katika muda wote, ni mchezaji gani ambaye ulipambana naye au ulimkaba ukasema leo mechi imeisha, lakini nimekutana na mchezaji ambaye kikweli amenipa changamoto?
Mechi ambayo nilipata shida ni mechi ambayo ni msimu uliopita nadhani. Ni mechi dhidi ya Yanga. Hii mechi ambayo tulipoteza 4-2. Nilikutana na Kennedy, huyu striker wa Yanga huyu ndo kidogo alinipa challenge kwa sababu alikuwa anatokea kama wing back alafu baadaye anaongezeka kama mtu wa ndani striker. Kwa hiyo nilijikuta na kaba watu wawili kwa wakati mmoja, akija yule Juma Shabani ni anakuja. Kwa hiyo najikuta na kaba watu wawili kwa wakati mmoja, kidogo ilinipa shida.
Na katika Tanzania hii hapa uwanja gani mgumu kucheza?
Uwanja mgumu kucheza ni Taifa. Ingawa watu wanaona uwanja mzuri, lakini huo ni uwanja mgumu haswa kwa timu zinazotoka mikoani. Kwa sababu cha kwanza inabidi ugain ile weather ya pale, alafu cha pili ule uwanja ni mkubwa tofauti na viwanja ambavyo vipo kwenye mikoa.
Ukimaanisha vipi?
Alafu pia ni mzuri kwa kucheza. Sasa unajikuta kwamba ukienda kwenye teams kubwa hizi, asilimia kubwa wenyewe wanatumia sana viwanja vile na wanakuwa hapo experience navyo sana kuliko hizi timu nyingine. Yeah.
Na labda tuzungumzie sasa, mnacheza mpira lakini kuna waamuzi. Kuna kauli yoyote ambayo unaweza ukawaambia waamuzi?
Yeah, bana ukicheza kwa mfano timu ndogo inacheza na timu kubwa hizi, waamuzi wanakuwa sana basically kwa wachezaji wa timu kubwa. Inaweza isiwe faulo ikaekwa faulo, inaweza isiwe penalty ikaekwa penalty, inaweza ikawa mtu akachezewa faulo wa timu kubwa ikawekwa, lakini akichezewa timu ndogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo wangejaribu kubalance kidogo ili kuiboresha pia ligi yetu, kwa sababu tunaangalia ligi kuu ya Uingereza, hivyo vitu havionekani. Yaani ni nadra sana kukutana na vitu kwamba refa anabezi kwenye timu kubwa, maybe Manchester City anacheza na West Ham, atabezi huku kwa Manchester City kwa sababu ni timu kubwa. Hivyo vitu ni nadra sana kuviona. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri labda waamuzi wapende kubalance ya kuweka equality kwenye mechi za timu ndogo ikiwa anacheza na timu kubwa.
Na labda tuambie mchezo wako bora kabisa katika msimu wowote ule ambao unasema yes, hapa kweli ni kuna kitu nilifanya, mchezo gani?
Mchezo wangu bora kabisa nakumbuka ni mchezo ambao tulicheza nipo Mbao, tulicheza na Simba. Ya, Simba ilikuwa Simba ya yule Uchebe, tuliwafunga Simba goli 1-0. Na ndio ilikuwa kitu ambacho nilifanya ile mechi, nilikuwa na utulivu.
Kitu gani labda ulifanya unakumbuka?
Pia nakumbuka nilisaidia timu yangu kupata goli moja, na ndio ile mechi ambayo nilipotoka pale nilijulikana. Ya, ni mechi ambayo ilinifanya nijulikane.
Na labda tuambie unapoenda kwenye mechi, labda leo kuna mechi, kitu gani ambacho unafanya? Kuna mwingine anasema kwamba nalala kwanza, kuna mwingine anasema nakula kwanza. Wewe unafanya nini kabla ya kwenda kwenye mechi?
Mimi kabla sijaenda kwenye mechi kwanza lazima nifanye ibada. Ndio kitu changu kikubwa sana. Tafanya kwanza ibada, nimuombe Mwenyezi Mungu aweze kuniongoza vizuri, niweze kumaliza mechi yangu salama bila kupata tatizo lolote lile. Yeah.
Na labda tuambie kuanzia uanze soka mpaka sasa hivi, labda kuna vitu gani ambavyo unajivunia kama wewe?
Acha najivunia kwamba nimejulikana na watu tofauti tofauti. Pia nazidi kujitengenezea platform ambayo kwamba nikienda sehemu fulani naweza nikajulikana huyu ni mtu fulani, anatokea sehemu fulani. Ya, pia kujenga ukaribu na watu tofauti tofauti, medias, viongozi. Ya, ni hicho najivunia.
Kuna moja ya kitu ambacho imani sasa tuzungumzie. Kuna watu wanasema kwamba kwenye soka la Tanzania kuna imani za kishirikina, mara watu wanatokea huku wanapitia huku. Labda kama mchezaji wewe hichi kitu unakizungumziaje?
Hivyo vitu sana vina depend na mtu ambaye imani yake inamtuma vipi. Sababu kuna watu ambao kweli wanaamini hivyo vitu kwa asilimia kubwa sana, na mtu mwingine anaweza akamwambia mimi siwezi kucheza bila kufanya hivi vitu, lakini kuna mwingine anaweza kusema hapana, mimi imani yangu hainitumi kwamba nikivitumia hivi vitu ndio nafanya vizuri. Ingawa kwenye soka letu hivyo vitu vipo na watu wanafanya.
Na katika timu ulizocheza mojawapo ipo hii.
Ya, ipo.
Labda hata usipozitaja timu na labda usitaje tukio, labda ni tukio gani ambalo la kishirikina lilifanyika?
Nakumbuka tulikuwa tunacheza mechi na timu kubwa Simba. Ya half time tulikuwa tunaongoza goli moja. Tunaongoza goli moja, tumeenda half time tukaja tukaambiwa bwana wengine wabadilishe soksi, na kuna kama ni mafuta tu tupako pako. Mimi binafsi nilivyoingia, mimi sio muumini wa hivyo vitu. Nilivyoingia nikawa naona nashindwa kukimbia na kuwa mzito. Nikaambia bana mimi siwezi kukimbia. Nikawa nimesimama kabisa, nikamwita mchezaji mwenzangu, mimi kukimbia siwezi. Yaani nikikimbia najiona kama siendi. Akaniambia katafute maji unawe. Nilipo nawa ile hali iliondoka.
Labda kwenye soka letu haya mambo nafikiri tunahitaji bado kuyasimamia na kuyahusuru.
Kwa ufupi kwanza haya mambo mimi siyaamini. Siyaamini na hatutaki sana kuyapa kipaumbele kwa sababu kisaikolojikali sio mazuri. Sababu tukiwa tunajijengea kwamba dhamira kwamba bana bila kufanya hivi vitu si hatuwezi kushinda, labda hatuwezi kufanya kitu fulani, inatuondolea hata sisi wachezaji tunakwenda kupambana kwamba tunaweza tukashinda hii mechi au tusishinde. Lakini ikiwa tumejiwekea kama mentally sisi hii mechi tunaweza tukawin na tukafanya hivyo tukawin, akaja mtu mwingine akasema bana hii mechi mnafungwa, na yeye anaamini hayo mambo. Kwa hiyo kimentally ile inatuondoa kwenye mchezo. Yeah.
Na labda familia inakusupport vipi sasa? Labda kama una mke inakusupport vipi kwenye shughuli yako ambayo unaifanya?
Kwenye upande wa familia yangu mimi ndio watu ambao wapo bega kwa bega sana na mimi kwenye kazi yangu. Ni watu ambao wananishauri, ni watu ambao toka nimeanza, toka naanza kutafuta kupitia kazi yangu hii, wako na mimi toka mwanzo.
Na labda msimu umeisha sasa kuelekea msimu ujao, labda maandalizi yako vipi kama mchezaji?
Maandalizi ya msimu unaokuja hapo vizuri, tunasema alhamdulillah kwa sababu tunajiandaa kwa msimu unaokuja, na ingawa msimu utakuwa ni mgumu sana, ligi imebadilika, itakuwa ni ngumu, kwa hiyo maandalizi ya msimu unaokuja yapo vizuri.
Na labda tutegemee kuona katika timu nyingine sasa hivi?
Kwa sasa naweza nisilizungumzie hilo sababu bado sijakamilisha, kuna vitu bado sijakamilisha. Kwa hiyo naweza nikawa nimetoka kidogo nje ya mada.
Na labda tuambie sasa, makocha wa kigeni wamekufundisha wewe pia. Kuna kitu gani kutoka kwa wageni umejifunza kama mchezaji kutoka kwa makocha wageni?
Nimejifunza kwamba unaweza usiaminike na makocha wa wazawa, akaja mgeni akakupa nafasi, hiyo kitu inawezekana. Pia kama ulikuwa ushajikatia tamaa, akishakuja kocha mpya tena na mgeni, unaweza pia ukapush ukasogea sehemu ambayo ulijiwekea au malengo ambayo ulijiwekea katika ule msimu ukafanikisha. Ya, pia nimejifunza kwamba makocha wa kigeni wanapenda, wanajua kabisa kwenye sehemu ambayo unaenda kuna talents. Sasa unaweza ukakuta mtu ambaye alikuwa hapati nafasi, anakuja kocha mpya anapata nafasi.